Ladies and gentlemen, in the building tuko naye, alikuwa msanii
Boys and girls in the house. Bado ni msanii.
Bado msanii.
Bado ni msanii.
na pia sasa hivi Clemo, unajua CAS inamaanisha nini?
Niambie.
Ni Chief Administrative Secretary, lakini ameniambia kidogo, lakini alitangazwa na rais Jaguar.
Aha.
Karibu sana. Ba long time.
Nashukuru, nashukuru.
Mara mwisho tulikuwa na hapa ilikuwa ni wakati uko ubunge sasa.
Ni kama miaka 4 imepita.
4 iliyopita.
Kama 4 years ago, yeah.
Imekuwaje kwako lakini?
Mi niko poa, tumesukuma sukuma wakati mgumu wa campaign, tukafanya campaign Kenya mzima
Kuwa kwenye siasa. Aha. Aha.
Yes.
na sasa sisi hapa.
Ni nyinyi hapa sasa mmeshika ndani ya serikali.
Kabisa, kabisa.
Wewe ulikuwa ni mmoja wapo watu ambao walipoteza kiti chako cha ubunge pale Starehe. Ile iliathiri vipi maisha yako?
Siwezi kasema nikapoteza kwa sababu sikuvai, na watu wengine wanaipatanga wrong sana, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye Jubilee na kulikuwa na Jubilee na UDA na ODM.
Aha. Aha.
Sasa wakati nilikaa Jubilee nikikuja side ya UDA, nikapata already wako na candidate wenye wameweka.
Yeah.
Sasa mimi na rais tukakaa chini, unasikia watu wanasema oh, ufanye ufanye, tukaongea na rais. Akaniambia, Jaguar, utataka kusimama ama utataka tuzunguke na wewe Kenya mzima, tuongee na vijana, alafu tukishinda kiti nitajua venye tutafanya. Sasa mimi niliangalia bigger picture, bro. That's why unaona sikuenda kwa nomination, sikuenda kwa general election, nikasupport mdosi. Sasa mimi hapa naibu waziri.
Kwa time kwa anatembea na rais mpaka pale kwenye comments nasikia watu wanasema amekuwa chawa rais huyu.
Hata wacha hiyo time ya election.
Unajua
Hapa juzi juzi tu kabla atangazwe. Jaguar kila asubuhi akiamka ameweka depo.
Asheka.
Ameweka depo. Jumapili Jumapili mwanzo. Hey!
Unajua ni bidii kwa sababu watu wanaona ni kama ni kitu rahisi. Hata rais wewe mwenyewe kuitikia uingie kwa ndege yake ni kwa sababu anaona bidii yako na ni nini una add value, una add kwa nini kwa una add nini kwa kampeni yake.
Yeah.
Kwa hivyo watu wakiongea wanaongeanga tu, lakini kuna zile vitu tunafanya watu huko nje waoni. Kuna kitu kama bidii, maombi na ku make sure yani ukianzisha course unaenda nayo mpaka mwisho. Yes.
Siku za hivi karibuni ukawa umetajwa katika wale CS 50 na ukatajwa kwenye idara ya vijana hii. Umeniambia kwamba ni kitu ambacho bado kiko kwenye kotini sasa hivi. So have you started going, do you have an office ama iko namna gani hiyo story nzima?
Ile kwanza namshukuru sana rais na Wakenya ambao walimpigia kura, kwa sababu kama wangempigia mimi singekuwa pale. Kitu ya pili ni seme tuliapishwa, na ukishaapishwa wewe mimi ni naibu waziri, lakini kuna watu walienda kotini, kuna court order iko inasema tusiende kwa ofisi na tusipokee mshahara. Kwa hivyo najua kesi itaisha na nina imani kubwa sana kwa sababu tunataka kufanyia serikali kazi. Mimi najua kesi itaisha, iko hii wiki na I think iko hii wiki na ile na next week. Kwa hivyo God willing by next week tutakuwa kwa ofisi vibaya sana.
Unajua hiyo siku walitangazwa, the online community was on uproar.
Aha.
Watu wanasema kuharibiwa kwa pesa ndio huku sasa. Mwanzo wewe ulitajwa sana.
Unajua ukiangalia watu wanaongeanga sana kwa sababu mtu maybe anadhania unaenda pale kwa sababu ya mshahara. Na mimi naamini rais sio mjinga kwa sababu bado anataka tena kusimama term ya pili. Kwa hivyo akifanya ile kazi anafanya ni kitu anajua itamsaidia kudeliver zile promises aliambia Wakenya. Kama sasa ukiangalia watu wanasema oh, Jaguar amefanya amefanya. Hatujai kuwa na department ya arts kwa hii nchi yetu kutoka tupate uhuru. Mi mwenyewe kama Jaguar tumelobi na sasa ukiangalia Ministry of Youth kama vile sports tuko na arts department. Kwa sababu ukiangalia kulikuwa na sports na sports ilikuwa inasaidia watu wa rugby, wakimbiaji, football, lakini wasanii walikuwa wameachwa hivyo. Kwa hivyo sasa tuko na arts ministry ambayo tutakuwa tunafanya vitu zetu kama wasanii wanasapotiwa, actors, watu wote wa creative industry watakuwa wanapata the same support yenye watu wa sports walikuwa wanapata before.
Tukibaki hapa kama mwanasiasa, tangu umeingia kwenye siasa, vitu gani mpaka saizi unajivunia ambavyo umevifanya wewe, ambavyo unasema nikipata hii nafasi nitavifanya?
Kama Starehe nasikianga vibaya sana, hata sikuweza kusimama tena, lakini niliangalia bigger picture na nikawaita. Mi mwenyewe niliita wale watu walikuwa wananisupport wa Starehe, watu kama 4000. Nikawapeleka kwa rais akiwa deputy president, akawaambia mimi nawaomba munipee huyu kijana nizunguke naye, alafu tukishachukua serikali mimi nitajua mahali nitamweka. Lakini ukiangalia naweza kajivunia kwa sababu ukiangalia Starehe wakati nilikuwa mbunge, masoko zote tulifanya renovation, na ninaweza kasema hata kama kuna mtu wa Starehe atasema ni uongo apige simu. Ukiangalia zile barabara kama Kirinyaga Road, ile watu wako wanapita kwa sababu ya matope, tulitengeneza. Ukiangalia barabara Machakos kwenda Gikomba ilikuwa imejaa sewage, nilitengeneza. Ukiangalia South B hapa for the first time, mi mwenyewe ni venye simangi vitu mingi, nimejenga secondary school, first day secondary school ambayo ina serve South B na Landimawe. Kwa hivyo ni vitu mingi, inaitwa South B Day Secondary School.
Inaitwaje? Okay.
Na ni vitu mingi kwa sababu Hata nikiwa mbunge watu wako wanapata basari, lakini mimi nili make sure basari zinapeanwa kwa kila ward. Asubuhi kama unatoka South B unachukulia yako hapo, kama unatoka CBD unachukulia hapo, ambayo haikuwa inafanyika kitambo.
Mimi huwa nasoma sana comments hata kwenye post zako, na utapata wengi wanalalamika pale ni vijana wanasema wao uliingia huku kwenye serikali ukawasahau wasanii wengi.
Unajua mimi na watu wanasemanga naongea vibaya. Mimi si representative wa wasanii. Mimi nilichaguliwa kama mbunge wa Starehe. Na unajua vitu mingi ukiongea na wasanii wengi, mimi nimestruggle kwa, sidhani ni wasanii kidogo sana watasema wamepitia ile safari nimepitia. Wewe unajua kiukweli kimaisha hakuna kitu inakuja rahisi.
True.
Mimi nikipatana na wasanii hata nikiwa mbunge, kwa sababu unahitaji usaidizi, maybe nikulipie video, nikulipie audio, na hiyo haiko kwa CDF. Mimi mwenyewe tena nikishikwa nipelekwe EACC tena wanasema huu ni mwizi. Kwa hivyo kama ni pesa ya CDF, kama nimechaguliwa kama mbunge, si ya kusaidia wasanii, ni ya kusaidia watu wa Starehe.
Nafikiri kitu ambacho wengi walikuwa wanazungumza wakisema hivyo ni ile miswada ambao kama wabunge huwa mnaweza kupeleka katika bunge, especially miswada kama hii maneno ya
Play sijui 75% na vitu kama hivyo.
hiyo, na hata kuhusu ukusanyaji wa royalties, kwa sababu imeleta shida hapa Kenya.
Yeah.
Unajua watu wengi hawaendangi into deep details ya vitu. Kwa sababu ukiangalia maneno ya 75%, it's not supposed to come from parliament. Kuna chama ya C Communications Authority. After every, I think ni after every 4 years, and I've called wasanii for a meeting. Uliza akina Utili, akina Nameless, tumekuwa na mikutano kwa sababu what happens, CAK wanakaa chini na media owners na wasanii wanasikizana ni kiasi gani watakuwa wanacheza kwenye redio. Na nimeambia mpaka Eric Omondi mara mingi sana, you don't have to come to parliament ili kuchezwe 75%. Lakini watu wa media, kwa sababu hata watu wa media kama Radio Maisha, huwezi ukapewa songs na wasanii kwa sababu ni Kenya na song sio nzuri ile kiasi ile nyinyi mnataka kucheza alafu ucheze na wewe mwenyewe unataka ku make pesa out of that. Kwa hivyo nilikuwa nimewaambia ni wakati kuna mkutano wa CAK, twende sisi kama wasanii tuseme tuko na hii 75, tu negotiate na watu wa media houses, kwa sababu huwezi ukawaforce ukawapiga viboko uambie chezeni kutoka Kenya mpaka asubuhi, kwa sababu hata wako kwa biashara. Kwa hivyo ile route wanatumia ni wrong, na ni lazima nao waseme sisi tuko na hii 75, media iwaambie hapana, saa hii ile muziki inachezwa ni ya hii aina, nyinyi hamna, ili tukae chini tusikizane, hata ikiwezekana ichezwe 100%.
Okay.
Yes.
Anaitwa
Royalties zimekuwa zikitoka na tumekuwa tukiona wasanii wakilalamika. Wewe kama msanii sasa, mara mwisho ulipata hela za muziki kwa shilingi ngapi?
Hata sifuatiliangi kwa sababu wacha, I think zinakuja pesa kidogo, lakini wasifuatilii, lakini ile ya skiza mimi napata.
azikujangi hata kwa SMS.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua leo ukiita meeting ya wasanii, na mimi najua nitawaita na mimi nawaomba watokee. Ile siku utaita meeting ya wasanii, wale wanafanya vizuri hutawaona. Wale ambao sasa walichezwa wakaisha ndio wanatokeanga saa hizo. That's why unapata mtu ana complain about MCSK hapati pesa, lakini muziki yake haichezwi. Unanipata vile anasema? Na tumekuwa na complain mingi kwa sababu kuna KECOBO, kuna MCSK, kuna Prisk, na mimi nataka niseme tukianza kazi lazima tukae na mkutano, kwa sababu ukienda KECOBO wanasema MCSK ni mbaya, ukienda MCSK wanasema KECOBO ndio mbaya. Kwa hivyo lazima tutakaa chini, kwa sababu mimi sijakuwa kwa hiyo area, sasa ndio nimeingia. Tusikizane na wasanii, tujue ni nini mbaya, tujue ni nini inaweza fanywa, kwa sababu ukienda MCSK wanasema hawasapotiwi tena sana na government wakati wanaokota, kuna watu hawalipi. Kwa hivyo hawawezi hawaokoti pesa mingi. Ukienda KECOBO unasikia wanasema MCSK inaokota pesa mingi, lakini pesa inatumiwa vibaya. Kwa hivyo hizo ni vitu tutakaa chini tuone ni nini tunafanya. Nao wasanii, mimi nataka niwaambie, kama we ni msanii lazima ufanye muziki ambao unachezwa ili upate pesa zenye watu wanasema hawapati. Na mimi nataka niseme, nimesikia KRG leo amesema jana kwa interview, amesema ati muziki haina pesa.
Umekuja na ukweli mwingi.
Mimi nataka nimwambie leo, mimi ni witness, muziki una pesa nyingi sana ukijipanga na ufanye muziki mzuri
Sawa hapa nchini.
How much wewe pesa ngapi nyingi ulishawahi tengeza kwa pamoja at any given time from music?
hapa nchini. Sasa Mwende, back kama 7 years, kama Safaricom ilikuwa inanilipa 6 million wakati ya Safaricom Live, utaniambiaje hakuna pesa kwa muziki? Na sasa hiyo mimi ni ambassador wa Safaricom, bado mimi ni ambassador wa KCB, bado nafanya show zangu. Sasa utaniambia ni biashara gani ingine ambao utapata pesa mingi kuliko hii ya usanii? Kwa hivyo ni kujipanga tu.
Lakini jamani, backup tulipwe please. Excuse me, nimejisikia kama nimefanya kazi. Nimejisikia.
Mweshi bado ukiitwa kwenye shows una perform?
Kabisa, mimi ni msanii. Hata juzi 3 weeks ago nilikuwa Burundi.
Wacha.
Yes.
Kwa ajili ya kwenda show tu.
Show tu.
Walikulipa?
Lazima, lazima, lazima.
Wanakuafford?
Kabisa.
Shingapi?
Unajua the problem na wasanii wengi, muziki ni biashara.
Kama sasa ukiniita ni perform kwa club yenye iko na watu 200, siwezi kuambia unilipe 1 million. Kwa hivyo hizo rate card mimi sijai kuwa nazo. Ukinipigia show na kuuliza sponsor ni nani, kama ni kampuni, kama sasa vile nilikuwa nimeitwa Burundi na nauliza ni kampuni gani, ni Safaricom ama ni kampuni gani. Before that sasa tuna negotiate. Yeah. Mimi naweza kapiga show hata ya 50,000. Yeah.
Na tuseme show ya hela nyingi ambayo ushaipiga ilikuwa ni hela ngapi?
Kama 1 million.
1 million.
Hiyo 1 million sasa hizo siku ni kama 2 sahi.
Hiyo ilikuwa hapa nchini ama nje ya nchi?
Rwanda.
Oh, ilikuwa Rwanda.
Hata hapa tumefanya show za hizo signing za akina Safaricom.
Rwanda pale.
Lakini ile nishaienda nikalipwa, ile nalipwa tuna sign contract ya 1 million ni kama Burundi, nikitoka nje Rwanda, Uganda, countries namna hiyo.
Kwa hivyo sasa unasema show ikitokea popote labda unahitajika utapiga.
Mimi ni mfanyi biashara na ni kitu napenda kufanya. Kama sasa siwezi kasema nafanya muziki nijikimu kama vile nilikuwa nafanya nilipe nyumba, ninunue, nifanye nini, niwalipie watoto fees. Kwa hivyo naweza kafanya vile roho yangu inataka.
Mhesh, nafikiri watu wengi sasa kitu ambacho walishangaa juzi walivyotoa kazi yako mpya na Lava Lava. Mbona Jaguar amerudi kwa muziki? Si achie vijana.
Ni kitu gani anakitafuta kwenye muziki?
Na hilo ni swali liko kwenye midomo ya watu wengi hata sasa hivi tunavyoendelea na hii show.
Msanii kama Koffi Olomide mimi nilianza kumsikiza nikiwa class 1. Kwa hivyo huwezi niambia niache muziki kwa sababu, na sijui kwa nini nasumbua tu, kwa sababu kwa dunia nimekuja kujua hakuna mtu anakula space ya mwenzie. Kwa hivyo hakuna venye mimi kwa sababu nimetoa ngoma itazuia yako uchezwe. Ni kama wakati taxi, wakati tu taxi Uber ziliingia, watu wa taxi walikuwa wanatukiwa waheshimiwa wanatuambia tufukuze hawa mauber kwa sababu watamaliza. Zimekuja mingi lakini kila mtu anaenda nyumbani na unga yake.
True.
Kwa hivyo mimi siwezi kusimamisha ile kitu mimi napenda kufanya kwa sababu ni kitu nataka kufanya. Kwa hivyo mimi muziki anytime any day, yani maisha yangu yote
Kwa hivyo kwako utasema unaifanya ni passion. Si ati kuna kitu chochote unakitafuta kwenye muziki.
ni passion, kwa sababu kuna wale mafans wananiambia Jaguar, tumemisi muziki yako. Kwa hivyo mimi nawafanya nifurahishe mafans ambao wanapenda muziki wangu, kwa sababu si lazima upendwe na kila mtu. Lakini kwa wale wananipenda na washukuru kila siku, kwa sababu kama si muziki na kama si mafans wangu singekuwa naibu waziri leo.
Kuna baadhi ya wasanii washajiwekea, anasema ishafika wakati fulani mimi naachana na muziki sasa nipambane na shughuli zingine kama biashara. Wewe labda ushajiwekea itafika wakati fulani unaachana na muziki.
Sasa tofauti yangu nao, mimi nilianza biashara na muziki pamoja. Kwa hivyo hakuna siku sijakuwa nikifanya biashara. Kwa hivyo kuna wale wanafanya muziki alafu wafanye biashara. Mimi nimefanya zote mbili
Kwa pamoja.
Kwa hivyo kwenye muziki upo sana.
kwa pamoja. Kwa hivyo hata sasa niko kwa waziri, niko kwa biashara na niko kwa muziki.
Jamani, hizi pesa zote jamani, tupe utajiri wako bwana waziri.
Mimi
How much worth are you?
sitasema mimi ni tajiri. Mimi nitasema mimi ni tajiri wa roho, kwa sababu mahali nimefika saa hii sikuwa nadhania, sikuwahi hata ota nitaifika mahali niko saa hii. Kwa hivyo namshukuru Mungu lakini naweza kasema amenibariki.
Kwa sababu story kubwa unajua ni baada pia ya ile list kutoka ile ya Forbes. Na ikaonekana kuna baadhi ya wasanii wanasema hai inakuwaje na inaonekana wamenzidi.
Sikusingizia tu wamenishinda. Ile kitu ilifanya na watu wameipata, wameipokea vibaya. Hata rafiki yangu, sister yangu Akothee ni rafiki yangu sana na Harmonize.
Ni rafiki yako kabisa?
Ni rafiki yangu.
Akothee?
Ni rafiki yangu.
Akothee sasa.
Akothee alikuwa anasafiri kutoka Kenya kuja Zurich kwa show yangu. Kwa hivyo si mtu nasema ni adui yangu, Akothee ni rafiki yangu. Unajua ukiniuliza swali lazima nijibu. Presenter, reporter ameniuliza Jaguar, kwa ile list we unaionaje? Nikamwambia kwa uzuri, mimi kwa ile list niliangalia vizuri. Lakini kuna wasanii, hata kuna wale sikutaja, unaona, nikasema kama Harmonize amenishinda na kama Akothee amenishinda, mimi na resign leo ama naacha muziki forever. Mimi hakuna mahali nisema tuanze kutusiana. Oh, hata huna swimming pool. Mimi nahitaji swimming pool ya kupeleka wapi?
Alivyokuambia vile vitu vimekuumiza ama?
Sasa ukisikia Harmonize ni kijana yangu kutoka miaka mingi, ananiambia nataka kuwa kama wewe.
Nadhani kikubwa ni labda unajua kwenye ile list kulikuwa na wasanii kama kina Alikiba, Bobi Wine alikuwa pale, kina Professor J, mbona tu Akothee na Harmonize?
Unajua aliniuliza swali. Aliniuliza kwa hiyo list wewe unaona waliipanga vizuri ama hawajaipanga vizuri? Sasa kuna wale najua, unajua mimi na Chameleone na Alikiba hatuko close. Hatuko close. Ni kama sasa wewe nikuambie najua gari yako, unaona. Kwa hivyo nikasema kama hawa wamenishinda. Kuna wengine naweza ongezea kwa hiyo list, lakini mimi sitaki maneno mingi. Lakini mimi nilikuwa nasema tunasisitiza. Kwa hivyo kama kuna mtu angekuwa ananijibu si matusi, oh Charles, Charles, Charles. That's why mimi maneno ya kujibizana,
Kwa hivyo
Sababu mwende mwenyewe kwa ananiambia mbona hajataja Diamond?
maneno ya kujibizana na Madam Akothee nitaachia KRG sasa wapelekana hivyo, anasema yeye ni tajiri, yeye ni tajiri wa ushago.
Oh.
hivi vitu hivi
Sasa mimi sitaki, mimi hakuna siku utasikia nikimjibu. Hakuna siku nitamjibu kwa sababu namuheshimu, amefika mahali amefika, lakini hajanishinda.
ngoja, kwa Kwa hivyo bado unasisitiza?
Hajanishinda, hata hajanikaribia hata sentimita moja.
Ah.
Kaende sana. Kanuke.
Atinai wake.
Brand new inaitwa Unthinkable ya Jaguar akiwa na Lava Lava, inacheza na DJ 212 hapa Radio Maisha Konnect ukiwa na Mwende Macharia.
Bana, nami Clemo 254.
And in the building.
Yes sir.
Ni mheshimiwa mwenyewe.
Ni mheshimiwa. Mheshimiwa msanii.
Yes. Chief Administrative Secretary.
Naibu waziri.
Naibu waziri. Uliwahi fikiria siku moja katika maisha yako utakuwa na cheo namna hiyo?
Hata sasa mimi mwenyewe wasiamini, lakini nashukuru Mungu, mafans wangu na kwa kunifikisha hapa, kwa sababu kama sio wao, yani sijui ningekuwa wapi.
Wacha. Waliwaita loyalists wakati mlitangazwa, sema mna kitu, hawa tu wamepewa tu ya kushukuriwa, kubandikwa bandikwa huku. Vitu kama vile unavizungumziaje?
Kama vile nilisema watu wanaongeanga tu, lakini ukiangalia kama kwa ministry yetu kuna kazi mingi sana ambayo inahitajika kufanya. Kama vile nimekuambia, for the first time tuko na arts ministry. Sasa ukisema mimi siwezi ka lead arts ministry na ninajua maneno ya wasanii, creative industry, utakuwa unapotea. Kwa hivyo mimi najua tutafanya kazi, tutatimiza ile mambo inahitajika kufanyika na tutasaidia rais, kwa sababu tunataka tena achaguliwe tena. Yes.
Watu wana matarajio mengi sana na nyinyi, hasa pia kuzingatia pia wewe umekuwa kwenye industry pia showbiz na vitu kama hivyo. So watarajie nini?
Ile kitu naweza kasema, nitaita wasanii wote, nitaita TikTokers, nitaita maproducer, tukae chini, kwa sababu na believe zile shida tuko nazo tunaweza kazitatua sisi wenyewe tukikaa chini. Tuko na shida na tunajua sisi wenyewe ndio tunaweza katoa solution. Lakini mimi nataka niambie wasanii leo wachukulie usanii kama biashara. Kwa sababu kama Jaguar alitoa Kigeugeu 2010, na wewe unataka utoe nyimbo saa hii na sio nzuri kuliko Kigeugeu na unataka ichezwe kwenye redio, utakuwa unapotea. Kwa hivyo nataka niwaambie, mimi nilikuwa nalala, watu wananiuliza ulitoaje hizo hit songs. Mimi nilikuwa naamka naangalia Alikiba amefanya nini, Sauti Sol amefanya nini, Chameleone amefanya nini. Nikiona ile level wanaenda na mimi naipeleka juu zaidi. Kwa hivyo nikitoa Kipepeo naangalia nani wanaimba juu ya mapenzi, naona kila mtu anaimba juu ya mapenzi. Next natoa Kioo ambao ni tofauti sana na ile ingine. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka song ya kumuuplift atasikiza Kioo.
Kipepeo.
Kama kuna mtu anataka ya mapenzi atasikiza ya Sauti Sol. Lakini sasa unapata hakuna direction. Wote wanaamka wanatoa wasanii kama 50 wanatoa love songs wote. Kwa hivyo kwa zile love songs tunakosa song ya kuongea juu ya maisha, tunakosa song ya kuongea juu ya kitu kingine, unapata tuna concentrate na direction moja. Yes.
Speaking of wasanii, nitakuuliza swali ambalo nitakuomba ujibu kwa wakati mmoja kuhusiana na issue ya Mustafa. Ulionekana juzi ukiwa unatoa support, hata ukasema kwamba mmesaidiana na watu wengine mkampatia 1 meter kwa ajili ya kusaidia familia yake. So watu wakawa kuaccuse wewe kwamba unatumia hiyo nafasi kwa ajili ya PR.
Unajua mimi hata sikuwa najua Mustafa yuko hapo, hata ukampigia simu.
Wacha.
Mustafa waliingia na Mungai. Na hata for real mimi nimekaa sana kabla hata tukiform your group mimi sijapigia Mustafa simu.
For real?
Kwa hivyo ile siku nafanya interview alikuwa na interview na Eve Mungai. Kwa hivyo naye Eve alikuwa anakuja kwenye interview yangu. Kwa hivyo akaingia na Mustafa. Hata ilikuwa mara yangu ya kumuona after kama miaka 3. Na ni rafiki yangu sana. Lakini mimi nataka kama vile nimesema lazima uchukulie, unajua wasanii wengi wanaingia kwa muziki wakiwa wachanga sana. Unapata wengi hawajui maneno ya biashara, maneno ya kuinvest, vitu kama hizo. Hata tukiongea na Mustafa ukimuuliza alisema pale alikuwa mchanga sana wakati ya Mona Lisa. Yaani unapata hela nyingi unachanganyikiwa. Kwa hivyo mimi nimekuwa na meetings na wasanii wengi sana. Kina Father Moa, watoto wadogo wadogo, nawaambia akina Trio Mio nimewaambia sasa ni wakati yako utengeneze pesa, umake brand yako na uinvest, kwa sababu muziki unajua inaweza ikaenda mtu mwingine akatokea akakuwa mzuri kukuliko. Na sio usanii pekee, kwa biashara yote. Usipo improvise mtu mwingine atakuja na akupite. Kwa hivyo ninawaomba wachukue kama biashara, muziki uko na pesa nyingi sana na ni lazima utie bidii.
Swali langu la pili kuhusiana na hiyo hiyo kuhusu issue ya wasanii. You see, Mustafa yeye alionekana kwa clip ikawekwa mtandaoni. At least for him he was able to get help. Labda kwenye serikali hii ya Hustler, ni mipango gani iliyoko, especially in the, let me use the creative industry. Sababu huwa ni industry ambayo haina, unaona, media, we have KUJ, we have many things, we have many umbrellas. Kwa wasanii ni nini ambayo inaweza kuwekwa in place so that all these artists ambao they are going through their struggle here and there, they can get help also?
Unajua siwezi kasimama hapa nikasema kila msanii ako na shida ama DJ ama actor tutamsaidia, kwa sababu kama jana juzi tumesaidia Mustafa. Jana tena Tiger ametokea. Watu wana go through a lot.
Oh yeah.
Na ni ukweli after COVID wasanii wengi hata biashara mingi zilianguka.
True.
Ile kitu nimesema kwanza ni I think the best thing tunafaa kuanza nayo ni kumentor. Na sio kwa wasanii pekee, hata wakimbiaji. Unapata mtu anakimbia anapata pesa, anapata pesa, after some time unapata Ako Eldoret na hana kitu. Kwa hivyo ni mentorship ya kwanza. Kama vile nimesema kuna pesa kwa sports fund, na tunajaribu tuone kama kuna vile tunaweza tengeneza youth fund, bado wasanii wa kwangu wanapata pesa hapo. Kwa hivyo ile kitu mimi nitawaambia, kwa sababu tutakuwa na mkutano, tutaongea, lakini hakuna mtu atapewa pesa atiende akalipe nyumba. Ni kama uko na project ya maana, sisi kama waziri tutasaidia. Hapo naweza kasema hivyo kwa sababu mi naamini hakuna mtu anaweza kaja na nyimbo nzuri tumfukuze, ama mi mwenyewe siwezi kumfukuza. Lakini ubaya kila msanii anakuambia yangu ni kali, yangu ni kali sana, mi ni mkali kuliko Mustafa. Kwa hivyo kwanza ni mentorship, tutaangalia kwa ministry mahali tunaweza kuwa wanapata pesa kutoka kwa sports fund, wanafanya vitu zao, wanakuwa supported.
Okay.
Yes.
All right. Sasa tukirudi kwa ngoma yako mpya. Watu wamelalamika.
Unthinkable.
Jamani, Lava Lava.
Mbona Lava Lava?
Na Jaguar mkubwa Kenya. Si angechukua Tadingi.
Yeah. Ama chukue Harmonize, Rayvanny.
Sasa unajua mimi siwezi kadharau msanii niseme ati Lava Lava kwangu si msanii mdogo. Na mimi napenda huo kijana, yani kutoka na nyimbo zake naimba yani moja kwa moja.
Oh.
Really?
Na uwezi ukasema kama vile anasema hata sasa mimi nikipata msanii hata hajulikani na ana nyimbo poa, mimi nitaingia kwa hiyo nyimbo kwa sababu ukiangalia nyimbo kama yangu Take It Slow. Kiukweli kimuziki saa hii hakuna song yangu inapendwa na watu kuliko Take It Slow after Kigeugeu. Ule kijana Ziki nilimpata kwa gate, hana viatu, hana nini, na nikamchukua na tukafanya nyimbo naye. Kwa hivyo nyimbo nzuri si lazima ufanye na Burna Boy. Nyimbo nzuri hata mimi tulifanya nyimbo na Vivian na ikafanya vizuri sana. Na Vivian bado alikuwa mchanga, hakuna mtu alikuwa anamjua. Kwa hivyo si lazima niende nifanye na Diamond, si lazima niende nifanye na Burna Boy, haja ni kutoa muziki mzuri. Kwa hivyo mimi naambia wasanii, it doesn't matter kama ni Otile ama ni nani, kama uko na nyimbo nzuri, hata Otile nimesikia akisema hivyo, kuja tufanye kwa sababu Wakenya wanataka muziki nzuri. Yes.
Sasa unasema umerudi rasmi kwenye muziki, kwa hivyo sasa ni back to back ama inakuwaje?
Siwezi kasema ati back to back kwa sababu nimesema nimeifanya na passion. Kwa hivyo ni kitu yani nikiwa na idea, kwa sababu najua hata kitambo mimi sio mtu wa kutoa nyimbo leo natoa kesho, natoa kesho kutwa. Ukiangalia nyimbo zangu nilikuwa nachukua muda nasoma industry. Kwa hivyo naweza kasema nikipata idea nzuri siwezi kakosa kufanya kuingia kwenye studio na kurekodi. Kama hii nyimbo nilifanya kama 4 years ago. Hata Lava Lava alikuwa mgeni amekuja kutembea kwa studio, tumefungua studio pale Thika Road mpya, new main switch. Tuna support wasanii hapo next to Loft Club. Tuna support wasanii. Aliingia tu akachezewa, akachezewa, akasema hii kali sana. Dakika 2 ashaingia kwa booth amerecord. Sasa singemwambia toka kwa booth usifanye nini, na akaimba vizuri sana.
Yeah.
Hata nasikia ni kama ameniosha kwa hiyo ngoma manzi. Yeah.
Shukrani sana Bwana Mhesh kwa kuja.
Nashukuru, nashukuru.
Bwana Mhesh, tunakuonaga pale na watoto wako warembo, wazuri wazuri wale vijana watoto warembo. Watoto ngapi wale? Mhesh?
Mimi na watoto wanne.
Watoto wanne.
Watoto wanne.
Oh, wana wanne.
Mamake hapendi picha eh?
Oh.
Oh, unaenda.
Watoto wanne mama moja.
Mama hapendi social media. Hawapendi hata kujulikana ni 10 ama ni moja. Hawataki maneno ya social media.
Shukrani sana kwa kuja.
Nashukuru, nashukuru.
Tuko mbele pamoja.
Asante.